Lakini nakukumbusha, sitokuacha kukufuatilia hata kidogo, ili nione unafanya nini na kipi unachoelekeza watu kuhusu sisi.
Mm. Ndio. Eh?
Kipi unachoelekeza watu kuhusu sisi.
Hiyo wapi?
Tuko kambini kule.
Aha.
Nikamwambia, kwani mama, nikisema mimi nimekaa sehemu nimezungumza kuhusu maisha haya niliyoishi huku ni kosa? Akanambia sio kosa, ila
Mm.
wanadamu ni watu wabaya sana.
Mm.
Endapo utajifanya una akili nyingi na kuwaelekeza kwamba tulikuwa tunafanya nini
Mm. Okay.
na wao wapate kututafuta sisi, basi wewe uko hatarini na mimi nitakuchunguza masaa 24.
Mm.
Basi mzee, mimi nikanimaga pale kambini, nimerudi kwangu. Nifika kwangu pale,
Mm.
tumelala. Bana, ni ile kusema kwamba kuna kucha ile asubuhi.
Eh.
Basi mzee, mimi nilijikuta niko mazingira ya mtaani kwangu, yani tena kwenye mfereji wa maji, nimelala kwa pembeni hapo. Basi nikashtuka,
Mm.
nikaangalia huku na huku, hapa sehemu fulani kama vile napafahamu hapa. Basi mzee, nimetoka taratibu, angalia mazingira, kweli nilikuwa mtaani kwangu. Basi mzee, nikaa nimeendelea na maisha yangu ya kawaida, japokuwa watu wengine wakawa wananiuliza jinsi ya kuambia, nikawa nashindwa, maana sikutaka kuwasimulia kwa mengi sana, kwa sababu nilishaambiwa na nitafuatiliwa.
Mhm.
Basi vingine vikawa vimebaki kwa siri yangu.
Kipindi hiko sawa umebaki na nani nyumbani? Yaani umemkuta nani?
Kipindi hicho nyumbani nilipokwenda nilimkuta dada yangu peke yake, na hata ule mtoto wangu ambaye nilikuwa nikisikia sauti yake sikuweza kuisikia tena, maana mara mwisho siku nakata ule mkono nilimsikia akilalamika kama baba, hata mimi unaniua.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo sikuweza kumuona tena, hata ile sauti sikuweza kuisikia tena.
Na kipindi chote ambacho haukuwepo nyumbani, kwa mfano huyo dada alikuwa anajua au anahisi we uko wapi? Au yani nyumbani ilikuwaje kwaje yani? Kwenye mawazo na akili zao.
Dada yangu aliniambia tulikutafuta kwa muda mrefu sana, maana uliondoka katika mazingira tata, wengine wakasema umeshaga kufa,
Mm.
wengine wakasema walikuona ulidondoka kwenye maji, ukawa umepelekwa na mkondo wa maji, kwa hiyo yani umefia huko huko. Yaani kila mtu alikuwa anazungumza la kwake. Lakini siku dadangu ananiona hakuamini,
Mm.
akaniuliza kakaangu upo? Nikamwambia nipo.
Mm.
Akaniambia tumesha kutafuta sana, baba alishafariki, mama alishafariki.
Okay.
Lakini wewe na penyewe tukaambiwa umefariki, lakini uliondoka tu tangu ile siku ile pale ule msiba uliondoka. Maana mimi niliondoka katika mazingira ya kuondoka ni baada ya ule msiba wa babangu.
Mm.
Ndio yale mazingira niliondoka mimi. Kwa hiyo hata ile ajali ya baba na mama na mama mkwe wangu inatokea,
Ah. Mm.
yani sikuweza kufahamu chochote kile. Maana dadangu ananiambia yani wewe uliondoka tu, misiba imetokea hapa mingi mpaka watu tukazika, wewe kuonekana hapana.
Yeah.
Yaani tulishakutafuta sana kwenye vyombo vya habari, taarifa tulishatoa sana.
Mm.
Nikamwambia dadangu ni siri yangu tu, ila nashukuru Mungu kwa sababu mimi niko mzima, basi tunaweza tukaendeleza maisha mengine.
Okay.
Basi ndio kama hivyo,
Ukaanza maisha ya mtaani
tukaanza maisha ya mtaa.
ukiwa na nini, unamiliki nini?
Asi ndio kwa similiki chochote kile.
Kwa hiyo maisha yote ya kipindi kile, utafutaji wako wote, umepoteza ndugu, vingi vimeondoka na hata pesa pia ziliondoka pia.
Ndio. Yaani kwa kifupi hakuna. Basi nianza life hapa mjini.
Au pilika pilika za kutafuta maisha hapa na pale.
Mm.
Kwa kweli nilihangaika sana kwa muda mrefu. Lakini kila nilichokuwa nikikifanya kwangu kikawa hakiendi.
Mm.
Nikakumbuka kijijini kule kwa mzee wangu,
Mhm.
kule kuna mashamba mengi tu. Nikasema kwa nini nisirudi kijijini kwanza nikajaribu hata maisha ya kulima. Maana sasa hivi kila ninachokifanya hapa mjini kwangu mimi
Mm.
hakina maslahi na mimi. Basi nikapanga tu safari ya kurudi kule kijijini.
Mm.
Lakini kwa sababu ni muda mrefu sikuwahi kufika kule,
Ndio.
nilipofika pale nyumbani kwa mzee nilikuta mlango umefungwa.
Mhm.
Basi nikajua kwa hali ya kawaida labda tangia wazazi wangu wamefariki, labda tu watu waliomwaga kufanyaje kufunga pale.
Mm.
Basi nianza kuangaza huku na huku, nikiingia mle jikoni. Lakini kuingia mle jikoni nikahisi kama vile pale nyumbani kuna mtu anafanyaje anaishi, maana nilikuta kuna masufuria yako mle tena yamesafishwa, na pili kuna moto kama vile umeweza kuzimwa muda sio mrefu.
Mm. Mhm. Yeah.
Basi sikuwa na haraka kuvunja ile kufuli, ikabidi niwe mtu wa subira. Basi nikaa nimetafuta mtu wa kimvuli pale, nikaa nimejiegemeza pale.
Mm.
Basi majira ya jioni jioni hapo nikaona kuna mwanamke anakuja kwa mbali,
Mm.
kubeba kuni. Kwenye ile kuni pale akachanganya na majembe yako pale.
Mm.
Basi alipofika kutoa ule mzigo chini pale, ile kumtazama usoni vizuri, nikagundua kwamba ni mtoto wa mamangu mdogo.
Mm.
Basi nikaamka pale tukasalimiana pale, akaanza kuniuliza za masiku, nikamwambia njema. Basi hakuwa mtu wa kunijaji sana, kuniuliza maswali, ila mimi ndio ibidi nimuulize yeye.
Mm.
Nikamwambia vipi, wewe ndio unaishi hapa sasa hivi?
Mm.
Akaniambia ndio. Maana baada ya wazazi wenu kufariki, dada yako mwenyewe ndio hivyo akawa amesema hawezi kuishi hapa. Kwa hiyo ikabidi niteuliwe mimi niishi hapa.
Mm.
Nikamwambia sawa. Nikamwambia sasa mbona hapa unaishi peke yako, huna hata mtoto, huna hata mume? Akaniambia kakaangu, mimi ndio maisha yangu nimeshazoea. Mume wa nini sasa? Nikamwambia unatafuta hata mwanamume anakuoa. Sasa unaishi humu ndani peke yako kweli? Akaniambia nimeishi nimeshazoea kabisa kakaangu.
Mm.
Basi nikamwambia sawa. Basi akawa amefungua mlango pale, akawa nimeingia kule ndani.
Mm.
Ingia paka kwenye kile chumba nilichokuwa nalala mimi. Basi nikafika nikajiegesha kitandani pale, yeye akabaki jikoni kule anapika.
Mm.
Imefika usiku ile akaniamsha. Tukakaa pale tukala. Basi ila kula yake ilikuwa ni haraka haraka, ambayo kiasi kwamba mimi ilinishangaza.
Okay.
Na katika kula yeye alijitenga.
Mm.
Japokuwa tulikuwa tumekaa eneo moja, lakini yeye alikaa pembeni na mimi nikaa nimekaa pembeni.
Mm.
Na maana kila mtu alikula kwenye sahani yake.
Sahani yake.
Na maana alinikatia mimi chakula changu kwenye vyombo vyangu akanitengea, na yeye akawa kwenye vyombo vyake pale.
Mhm.
Lakini kula yake ilikuwa ni haraka haraka sana.
Okay.
Basi mimi sikutaka kumtilia shaka yoyote, nikajua bana kwa sababu ni mambo ya kijijini, haikuweza kunishangaza sana hiyo.
Ndio. Mm.
Basi akatoa vyombo vyake pale, nikaona akaenda akanawa, baadaye akaenda nje, akarudi.
Ah.
Basi alipotoka chumbani kwake akafika akaniuliza, ina maana bado tujamaliza kula? Nikamwambia bado. Nikamwambia kwani una haraka sana, kama unataka kwenda kulala nenda kalale. Kama ni hivi vyombo nitafanyeje?
Mm.
Nitavitoa. Yeye akaniambia mimi siwezi kwenda kulala wakati huu bado hujamaliza kula.
Ndio.
Nikamwambia basi kuwa na subira.
Mhm.
Basi akarudi chumbani kwake. Akati huko chumbani kwake
Mm.
nje ya mlango, yani mlango ule wa nje,
Mm.
nikasikia paka wanalia kule. Walilia kwa kupokezana. Baadaye mimi nikamuita.
Mhm.
Nikamwambia tangu nimefika hapa ile jioni sijaona cha paka wala hata paka kizunguka zunguka.
Mm.
Sasa hivi paka wanalia hapo nje. Wametokea wapi na ni usiku?
Mm.
Akaniambia ni mapaka tu ya kwa jirani hapo. Nikamwambia sawa.
Mhm.
Basi mimi nikawa nimemaliza kula pale, nikamwambia vyombo vyako hivi hapa. Basi mimi nikawa nimeingia chumbani kwangu, nikawa nimelala.
Mm. Mhm.
Wakati nimelala, maana nasikia kitu kama vile vishindo tu. Kwa sababu ilikuwa ni kwa mara ya kwanza mimi kufika pale.
Mm.
Kwangu niliona kama vile mazingira mageni sana. Na
Okay.
sikuweza kuwa nayo haraka sana kuyakupukia kwamba niamke nianze kuchunguza, na pale ni kijijini.
Ndio.
Basi mimi nibidi tu nijilalie.
Sawa.
Basi kesho yake asubuhi dadangu yule akaamka akaniamsha akaniambia, kaka twende shambani. Nikamwambia ni kweli, lakini mimi kilichonileta hapa sio kulima mashamba ya Nzengo kusaidiana. Mimi nataka niwe mashamba yangu kama mashamba yangu, maana maisha ya mjini mimi yamenishinda.
Mm. Okay.
Kila nakotafuta hiki hakifanikiwi. Kwa hiyo ni bora nilime vilivyo vya kwangu, hata siku nikivuna basi nivune mimi kama mimi, sio mpaka Nzengo ndio nipangie ndio nikavune.
Mm. Ndio.
Akanambia hata hivyo inawezekana, kwani hata Nzengo ikusaidia kuvuna. Kwani unaona wewe unakusaidia kulima wenyewe na wenyewe wanakuja kukusaidia kulima kwako wewe mashamba yako kama mashamba yako. Lakini kumbuka mashamba ya huku mengi waliagawa. Kwa hiyo labda mpaka uombe.
Mhm.
Nikamwambia mpaka niombe tena, na mashamba ni hali ya mzee wangu.
Mm.
Wakanambia ndio, maana waligaiwa ndugu, jamaa na marafiki pia. Kwa hiyo huwezi tu kufika ukawanyang'anya watu mpaka waombe wakurudishie.
Ndio.
Nikamwambia sawa, nitafanya hivyo.
Mhm.
Basi tukaondoka tukaongozana naye kwenda shambani pale. Fika kule shambani tumelima. Tulilima sana siku hiyo.
Mm.
Basi ilipofika majira ya jioni pale, yeye akaenda kusanya kuni, tukawa tumerudi. Wakati tuko njiani, akaniambia basi tupite kwa mjumbe tumuelezee hili swala.
Mm.
Nikamwambia sawa. Basi nikafika pale kwa mjumbe, nikawa nimemuelezea ile swala. Mjumbe akaniambia sawa, mimi nitalifikisha kwenye baraza, ina maana tutawaita watu waliogawa wale mashamba, waelezewe sosi ni ipi, kama ni mashamba baadhi wakupe ulime.
Sawa.
Basi mzee mimi tukawa tumeagana pale, nikawa nimeondoka.
Mm.
Bwana, usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Ehe.
Nimekimbia mjini kutokana na maisha ni magumu, bora niende kijijini hata nikalime mashamba. Bwana, kule na kwenyewe kumbe nimeenda kutangaza vita bana.
Mm. Matatizo.
Matatizo. Basi wakati tumefika nyumbani pale, yule dadangu akawa ameandaa chakula, mimi nikachukua maji nikaenda nikaoga. Nilipotoka kuoga nikarudi pale nikakuta keshaivisha. Tukakaa tukala, tena tulikaa nje.
Mm.
Cha ajabu safari hii tulikaa pamoja, na wakati usiku wa jana yeye alijitenga peke yake.
Ndio. Mm.
Basi mimi wakati nakula nilikuwa namtazama kwa makini sana.
Mm.
Alikuwa anakula kula fani ya kutegea hivi, na alikuwa usiku akufanya hivyo.
Mhm. Mm.
Na kiliponishangaza zaidi
Ndio.
pale nilipokuwa nikimega mimi, si nimeenda kumega tonge la ugali hivi, na yeye anakuja anamega pale pale.
Yeah. Kwani mmekaa upande mmoja?
Ndio tulikuwa tumekaa upande mmoja, mimi nimekaa kulia, yani nimekaa kulia kwa mkono wake. Ina maana mimi nimekaa hapa, yeye kakaa hapa.
Mm.
Kwa hiyo mkono wangu wa kushoto na wa kulia vyote vimeelekea, yani vinaegemeana hivi. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nikienda kumega hivi, Na yeye anakuja na mega pale pale.
Ndio. Sawa.
Basi mimi sikutaka kuonekana kama vile nimeshangazwa na lile jambo, lakini moyoni nikaa na maswali na kichwani mwangu pia nikijiuliza, nimekula sehemu mbalimbali, lakini kula ya hapa leo ndo inanishangaza hii, na wala sijai kuiona hii.
Mm. Mm.
Unapomega ugali na mwenzako kuja kumega hapo hapo. Basi
Mhm.
tulikula pale kwa sababu nilikuwa nimeshalima kule shambani na njaa inaniuma. Basi sikutaka kuweka mengi sana, ikabidi tule ule ugali.
Mm.
Nilipomaliza kula ugali, mimi nikamwambia ngoja niende chumbani kidogo nikapumzike mpaka ile jua lizame kabisa, afu nitaamka.
Mhm.
Akanambia sawa, ila mimi nitatoka hapa baadaye nikatafute mboga ya chakula cha usiku.
Mhm.
Nikamwambia sawa.
Mhm.
Basi mimi nikaa nimeingia ndani nikaa nimelala.
Mhm.
Nimekuja kushtuka mida kama saa 1:30.
Ndio.
Kuta mwenzangu kesharudi. Basi nikamuuliza vipi? Bali amezunguka, akaniambia salama. Akaniambia si ulisema hutaki kuamka? Nikamwambia ah, na ule uchovu.
Mm.
Akaniambia sawa. Basi akapika. Alipopika pale, tena kwa anapika mboga.
Mm.
Maana mimi sikuwa mdadisi sana kwenda jikoni mara kwa mara. Basi lakini baadaye alipomaliza kuivisha mboga, wakati anatenga maji ya fugo yale,
Mm. Eh.
nikawa na shida na basi wakati anatenga yale maji ya fugo, mimi nikawa na shida mle jikoni.
Mm.
Maana nilimuita wala kuitika. Basi mimi nikawa nimetoka pale nilipokuwa nimekaa, nikaenda jikoni kufuata kisu.
Mm.
Cha ajabu nafika mle jikoni nakuta sufuria la fugo lililowekwa pale mzee, yani kama vile la kupikia harusini hivi,
Ndio. Kwa nini?
kubwa sana.
Ah, okay.
Sasa nikashangazwa na ile hali. Ili sufuria huyu kaweka hapa ni la fugo au la nini?
Mm.
Mbona kubwa sana?
Mhm.
Basi sikutaka kuendelea na mambo mengine, nikajua labda anachemsha hata labda maji ya kunywa au maji ya kuoga yeye. Basi mimi nikachukua zangu kisu, nikarudi pale nilipokuwa nimekaa.
Eh.
Basi nikaanza kuliminya ile papai, maana nilikuwa nimeshika papai muda ule, nikaenda nikamenya papai lile.
Mm.
Basi
Mm.
nikaa nimekata na kipande, nikaa nimemwachia kwenye sahani hapo. Mimi nikaa nimeingia zangu ndani, nikisubiria akishaivisha atanambia.
Mhm.
Lakini nafsi nyingine ikanambia, sije kwa ile sufuria unapika ugali mle, na kama unapika ugali wa watu wangapi?
Mhm. Mhm.
Na alikuwa mimi na yeye tuko wawili tu.
Mm.
Basi baadaye mimi nikabullshit, nikasema basi atajua yeye.
Mhm.
Basi wakati nimekaa najiuliza mle mle ndani vile, mara mlango ukagongwa, kaka, chakula tayari. Basi kwa sababu ile maswali yangu nilikuwa najiuliza na kile ambacho nilichokiona kule jikoni na alivyosema chakula tayari, kwa hiyo sikuweza kutia maanani, nikajua tu moja kwa moja labda ile sufuria kwa ametenga labda hata maji ya kuoga.
Ndio.
Basi mimi nikatoka pale chumbani kwangu nikaenda pale sebuleni
Mm.
nikakaa. Lakini safari hii tena kwenye kula ikawa ya vile vile kujitenga.
Mhm.
Tena yeye basi anakaa amenitega mgongo.
Mhm.
Basi lakini wakati kanitega mgongo, kuna mlango mmoja pale chumbani anakuwa amefungua kauacha wazi yani.
Mm. Okay.
Basi mimi ndio nimemega tonge la kwanza, la pili, la tatu.
Mm.
Huku mwenzangu akishamaliza kula. Nikajiuliza huyu anakula kula aina gani? Au kaugali kama amejikatia kaugali kaina gani?
Mm. Ndio.
Mbona Mbili tukishamaliza kula na mimi ndo bado kwanza ndo ugali upo mwingi tu. Basi alipomaliza kula kama kawaida yake, akatoa vyombo vyake, akaenda akanawa, akarudi kwenye ule mlango uliokuwa umefunguliwa pale, akawa ameufunga, akarudi chumbani kwake.
Mm.
Akakaa kama dakika 5 akatoka tena.
Mm.
Alipofika pale kwangu kauli ikawa ni ile ile.
Mhm.
Ina maana hujamaliza kula tu? Nikamwambia bado. Nikamwambia lakini si nishakwambia wewe kama unahitaji kwenda kulala, kalale, vyombo nitatoa.
Okay.
Akanambia hapana, mimi siwezi kwenda kulala wewe hujamaliza kula. Basi nikamwambia hata hivyo nimeshiba, njoo utoe vyombo vyako. Akanambia nisikuharakishe. Nikamwambia nimeshiba tu, njoo utoe vyombo vyako.
Mm.
Akanambia kanisa usingesema tukapika chakula kidogo. Nikamwambia nisamee. Basi akachukua vyombo vyake akawa ametoa pale. Basi mimi nikanawa, baadaye nikaamka nikarudi chumbani kwangu. Basi wakati tumelala kule ndani,
Mm.
hata usingizi hujanipitia mzee, mara mabundi akaanza kulia mzee.
Bundi.
Lia sana pale.
Okay.
Lia wale bundi. Bundi walipokata tu, fisi na wenyewe akanyanyua milio.
Mhm.
Nikajiuliza kulikoni? Basi wakati na utafakari ule mlio wa fisi, mara mle ndani nikasikia sauti ya paka ikilia.
Ndani.
Nikasema ina maana tuliacha milango wazi, paka ameingia ndani.
Mm.
Basi mzee, mimi nikaa nimenyanyuka kwamba yule paka nikafungue mlango atoke nje.
Mm.
Lakini wakati nimefungua mlango wa chumbani kwangu, ndio natupa macho pale sebuleni niangalie mlango wa yule dadangu,
Mm.
nisikia kama vile michakacho kule ndani.
Mhm.
Kwa mara ya kwanza nikahisi labda ni mtoto anajigeuza. Basi nikasogea taratibu mpaka pale.
Mm.
Kufika nakutana na ule paka mzee anatoka kule ndani.
Mm.
Nilimfukia sana ule paka kwa kumtukana tukana pale matusi, mpaka nikafungua na ule mlango, lakini kimbia ule paka ni paka anayekimbia ni kama vile mtu ambao kashamzoea, yani kama mimi na yeye tumezoeana yani.
Ah.
Ya unaona, yani kama vile paka unayemfukuza mmeshazoeana.
Eh.
Basi nikafika nikafungua mlango pale, nikaa nimemfukuza yule paka, akawa ametoka nje.
Ehe. Ndio.
Katoka nje yule paka, nikarudisha mlango. Basi nikaa nimejilalia pale tena ndani mpaka kulipokucha. Asubuhi yake mlango kuja kuniamsha kwenda shambani, alikutana na swali kwanza. Nikamwambia hivi, kwa nini unakuwa mzembe wa kufunga milango? Akaniambia kwani kaka? Nikamwambia yani milango ufungi paka wanaingia ndani, ile paka limeingia mpaka chumbani kwako, wewe umelala tu. Yani nilishindwa hata kukuamsha kwa sababu lilitoka kule. Ikabidi tu nilifukuze liende. Yeye aliongea kwa kucheka. Akambia mimi nimeshazoea tu kaka. Nikamwambia sawa. Ipo siku litaingia limnyama libaya humo ndani litakuzuru huko chumbani kwako, mimi nitakukosa. Nakumbuka wewe hapa ndo ninayekutegemea, ni uniongoze kwa watu waliopo hapa na waliogawiwa mashamba. Akanambia basi usijali kakaangu, tunaweza tukaenda. Basi mzee akati tunatoka tunaelekea shambani, barabarani tulikutana na mtu kaagizwa kutoka kwa mjumbe kule. Naitwa. Basi tukawa tumetoka pale. Baada ya kwenda shambani tukawa tumeelekea kwa wale wajumbe kule. Tumefika kwa wale wajumbe, kaambiwa bana, wewe fulani mtoto wa bini fulani umekuja na unadai mali, yani unadai urithi wa mali za wazazi wako. Nikamwambia hapana mzee, mimi sio kwamba nimekuja kudai urithi wala kudai mali. Mimi katika maisha yangu ya mjini kwa kweli yamekuwa ni magumu.
Na nikaona ni bora nije huku kijijini kwa sababu mzee huku alikuwa na mashamba, basi angalau hata nipate kulima ili mazao nitakayovuna basi hata nipate kuuza na mimi nijipatie kipato. Kwa hiyo mimi sijaja kudai mali. Lakini nilipofika hapo kuongea na mdogo wangu akanielezea kwamba bana, hapa kijijini yale mashamba baada ya mzee kufariki, mama kufariki, kwa hiyo baadhi ya ndugu jamaa na marafiki waligaiwa mashamba kwa sababu mlimaji alikuwa hayupo tena. Lakini kutokana na hili mimi nilikuwa nimekuja kuomba, sio kwamba nalazimisha. Naomba kama kuna baadhi yao mashamba mwenye mawili anipe moja hivyo basi, nikipata hata mashamba matano sio mbaya, najua atanisaidia kwenye kulima kwangu. Basi mzee pale watu wakawa wameambiwa, wengine wakawa waelewa, wengine wakawa ni wabishi. Kwa hiyo wengine ikabidi, wengine mpaka kuna mashamba matatu matatu. Kwa hiyo ikabidi mpaka serikali itumie nguvu kwamba bana, kijana amekuja akaomba tu tena kwa wema na hajalazimisha kwamba mrudishie. Yeye ameomba kwamba mwenye mawili ampe moja, mwenye matatu ampe moja hivyo. Na kweli yeye mashamba aliyotaja kama akifika ndo hayo, si mama amemaliza. Wengine wakawa ni ving'ang'anizi pale. Tulishagawiwa sijui nini. Mkaambiwa ndio mligawiwa, lakini sio mligawiwa yote yote, mligawiwa tu mlime. Lakini mwenye mali amekuja sasa. Maana hata kama kipindi kile wazazi wake alipofariki angekuwepo, bado alikuwa ni mlisi, ndio angegawiwa yeye vitu vyote. Basi mzee nikawa nimerudishiwa mashamba kama matano. Basi mimi nilimshukuru dada yangu. Lakini dada yangu furaha yake ilikuwa ni ile furaha kama vile akupendezwa na nini? Na lile swala pale. Basi tukawa tumeondoka naye pale, tukaenda kuonyeshwa yale mashamba yalipo. Basi hatukuweza kuendelea tena shughuli za shambani kule, ikabidi turudi nyumbani. Tumefika pale, dadangu akaniambia sasa leo tunakula nini? Nikamwambia dadangu, wewe ndio mwenyeji wangu hapa, na maana ukiniuliza mimi nashindwa hata nikujibu vipi. Akaniambia basi acha nitoke nikachimbe chimba tatu viazi hapo tuje tupike tushindie hivyo. Nikamwambia sawa. Kwa dadangu akawa ametoka ameenda kuchimba viazi. Basi mimi nikawa nimetoka nimechukua baiskeli pale, nikafunga ile madumu ya maji, nikafuata maji kisimani. Wakati naenda kuna sehemu nilifika kwa zile njia za vijijini vile, nikafika kuna sehemu nikafika kulikuwa kuna jaruba. Basi niliteleza eneo lile. Nikajikuta nimeanguka kwenye jaruba. Basi kuna mabinti walikuwa wanakuja kwa mbali, nikaona wakasimama wakaanza kunicheka. Basi mimi nikanyanyuka pale, nikawa nimejifutafuta yale matope, nikatoa na ile basikeli mle, nikaendelea na safari yangu. Basi ndipo wakaribia wale mabinti pale, nikawa nimewasalimia. Yule mmoja akasimama mpaka ageuka akaniangalia. Basi mimi nikawa nimeendelea na safari zangu ya kufuata maji. Basi nikafika nikachota maji, akanatoka kuchota maji tu. Narudi nafika nyumbani nakuta sister yangu keshafika. Basi mimi sikuwa na mambo mengi sana. Nikamwambia dadangu ngoja kwanza mimi nikaoge maana nimeanguka kwenye matope huko. Akaniambia sawa. Nimeenda nimeoga. Narudi namkuta tayari keshaivisha vile viazi. Nikamwambia naona mkono mwepesi wa kuivisha. Akaniambia si unajua tena kuni. Nikamwambia ni kweli. Basi akamtengea pale vile viazi, mimi nikawa nimekula. Baadaye nikatoka. Nikasema acha na mimi nikatembee tembee. Basi nikawa nimetoka nimeenda kwa matembezi yangu. Katika matembezi yangu nikakutana na wale mabinti wale, mmoja wao kati ya wale watatu wale, nikakutana mmoja wao. Akanisalimia tena kwa mara nyingine. Baada ya kunisalimia yule binti pale nikawa nimeitikia, nikawa nimeachana naye. Basi nikaenda pale kwenye center pale nikazunguka zunguka pale. Poteza poteza muda mpaka majira ya saa 1:30 inaelekea saa 2.
Nikaanza kurudi nyumbani. Nimetembea kurudi nyumbani kwenye kichochoro, kila nikitembea nahisi nyuma michakacho kama vile kuna mtu ananifuata. Lakini nikigeuka sioni mtu. Nikitembea tena hivyo nasikia michakacho, nikigeuka hakuna mtu. Basi mimi nikaa nimeendelea safari zangu mpaka nyumbani. Kufika pale nikamkuta dadangu kaishaivisha. Na pia yeye kaishamaliza kula kabisa na kaingia ndani kulala. Sikuwa na mambo mengi sana, na mimi pale nikachukua maji nikanawa, nikakaa nikala. Nami nikarudi nikaingia ndani kwangu kulala. Basi nimelala mle ndani, nikasikia tena ile milio ya paka inalia. Nikasema na maana huyu mchana nimemwambia asiache mlango wazi, na sasa hivi tena kaacha mlango wazi. Basi nikanyanyuka tena mimi nikafungua mlango wangu, na fika tu sawa mlango wake tena namuona yule paka anatokea kule chumbani kwake.